Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo limelazimika kusitisha kikao cha 19 cha Bunge la Bajeti kilichokuwa kikiendelea bungeni baada ya taarifa za kifo cha ghafla cha mbunge wa Ukonga mkoani Dar es Salaam Eugene Mwaiposa kilichotokea usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake mjini Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa ya naibu spika wa bunge, hadi jana jioni marehemu Eugene Mwaiposa alikuwa akishiriki vizuri katika vikao vya bunge la bajeti. Mwandishi wetu Victoria Patrick anasimulia zaidi katika taarifa hii kutoka Dodoma.
Mheshimiwa wabunge, naomba kuchukua nafasi hii kuwatangazieni waheshimiwa wabunge wote.
Kwa sauti ya masikitiko makubwa, naibu spika Job Ndugai anawatangazia wabunge msiba mkubwa wa mbunge wa jimbo la Ukonga Eugene Mwaiposa.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limepata msiba wa kufiwa na mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Eugene Mwaiposa ambaye amefariki nyumbani kwake hapa mjini Dodoma akiwa amelala usiku wa kuamkia leo tarehe 2 Juni 2015. Marehemu alikuwa na matatizo ya shinikizo la damu kwa muda mrefu. Mwili wa marehemu umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa uchunguzi zaidi wa wataalamu.
Hii inakuja punde tu baada ya mwenyekiti wa bunge kutaja orodha wachangiaji wa bajeti ya Wizara ya Afya, na kutokana na kifo hicho cha ghafla bunge likaahirishwa hadi siku ya Alhamisi. Na nje ya ukumbi wa bunge, mandhari ya nje ilitawaliwa na makundi makundi ya wabunge yakiwa na simanzi, na haya ni maneno yao.
Huu msiba ni mzito sana. Ni msiba ambao kwanza umetushtua, ni msiba wa ghafla, tunashindwa hata la kuongea.
Nasemekana jana wakati tumemaisha bunge amerudi nyumbani, Mheshimiwa Mwaiposa alikuwa analalamika anasikia mishipa ya shingo na kichwani inauma sana.
Baadhi ya wenzetu jana wameongea naye vizuri tu na alikuwa yuko bungeni. Yeye tumepokea kwa masikitiko sana sana sana.
Eugene alikuwa ni mtu wa kuzungumzia hoja. Eugene alikuwa ni mtu wa kuzungumzia mambo ya msingi ya maslahi kwa taifa. Eugene hakuwa ni mbunge wa fujo.
Sio tu wabunge walioguswa na kifo cha mbunge wa Ukonga Eugene Mwaiposa, bali pia wanahabari.
Kimsingi tangia nje katika bunge hili nimekutana na mistuko aina mbili. Alikufa mhandisi mwenzetu hapa Chamlomo, niliumia sana sababu niliona kama surprise. The same kama kifo cha mheshimiwa mbunge ambaye mimi nilifanya naye kazi kama mhandisi kule Dar es Salaam.
Nimepata mshtuko mkubwa sana kuhusiana na kifo cha mheshimiwa mbunge Mwaiposa, hasa ikizingatiwa kwamba sisi tunatoka katika mkoa wa Dar es Salaam ambao walikuwa ni mbunge wetu.
Na mimi nilikutana naye Jumapili hapa kwenye semina ya mambo ya mafuta, tukaongea, tukawa tumepanga appointment ya kufanya naye makala kuhusu mambo aliyoyafanya huko Ukonga.
Na katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa Dr. Ezekiel Mpuya anazungumza na TBC.
Mnamo saa 5:30 hivi, kwa masikitiko makubwa tumepokea mwili wa marehemu Mheshimiwa mbunge Eugene Mwaiposa ambao umechukuliwa nyumbani kwake na timu ya madaktari wetu walioko bungeni waliokwenda kwake kutaka kutoa msaada baada ya kupata taarifa kwamba hakuwa ana respondi au hakuwa anajibu wakati anagongewa chumbani kwake na mtu anayekaa naye.
Siku moja kabla ya kifo chake, mbunge Eugene Mwaiposa alikuwa akishiriki vikao vya bunge mjini Dodoma na amefariki dunia kwa ugonjwa wa shinikizo la damu akiwa nyumbani kwake mjini Dodoma akiwa usingizini. Kutoka Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.